Watu wanapitia changamoto kubwa sana sana. Wewe umepata neema huko hapa unakaa. Kuna mtu yuko nyumbani ambao anatamani Mungu amtendee miujiza na watu wengi wameponywa. Trust me, tutasoma shuhuda na utaona jinsi ambavyo ibada hii ya Wasafi Sunday Worship kuna watu ambao wanafunguliwa vifungo vyao. Amen. Ombi la kwanza, kuna mtu anasema, Pastor, Bwana Yesu asifiwe, ninaitwa Elisha George. Naomba mumuombee mchumba wangu anaitwa Neema Isaya Martin, anaumwa na vidonda vya tumbo, anaumwa na vidonda vya tumbo la uzazi linamsumbua. Naomba msaada wako wa maombezi, tumbo la uzazi limemsumbua kwa muda mrefu sana. Mwingine anasema, naitwa Agustino Freddy, ni mwanafunzi wa chuo, nataka Mungu anitoe kwenye kucheza kamari, kucheza spine wine na kufanya betting. Look at this. Kuna vitu ambavyo vinatufunga. Hata leo prophet akisimama akisema kitu gani ambacho kinakurudisha nyuma katika utumishi wako, katika wokovu wako, utashangaa ni vitu gani ambavyo watu wanavileta. Huyu amesema ni betting. Mwingine anaweza akakwambia ni simu. Simu pia zinatunyima, yani they're taking us away from God. Iko nacho ni kifungo kikubwa. Huyu ni betting na spine wine pamoja na kucheza kamari. It's very dangerous. Mwingine anasema naomba msaada wa maombi, kichwa kinauma sana, naomba msaada wa maombi yako mtumishi, naitwa Gilbert, nipo Kigamboni. Mwingine anasema Johnson, huyu ni Johnson, nina ndugu yangu ni mgonjwa sana, kila akipeleka hospitali kupimwa hatupati ugonjwa, ninaomba mnipe mwongozo. Amesema mwingine, naitwa Anita Lucas, nipo Nachingwea, naomba msaada wa maombi niepukane na laana kutoka upande wa mama, ugonjwa wa sukari unatumaliza, hata mimi nimepimwa sukari ningali nina umri mdogo sana, ninaomba msaada kutoka kwako Prophet. Angalieni watu wanavyoteseka. Ninakusomea yote ili baadaye tutasoma shuhuda. Mwingine anasema shalom, mke wangu this is really crazy. Mke wangu ameota nyuki zimejijenga kichwani mwake, zikamuuma na zikaondoka, zikaacha asali inatiririka mwili mzima. Look at this. Mke wake ameota nini? Nyuki kichwani. Wakaja pale wakamuuma wakaondoka. Kwa sasa hivi kinachotokea kwamba anatiririka asali mwili mzima. Ninaomba msaada wa kiroho. Nadhani prophet ameshakuelezea vitu kama hivi, and I'm sure he will speak about it. Amesikia na sisi wote tutamwombea. Amen. Atuletee ushuhuda wake tujue nini ambacho Mungu ameenda kutenda. Lakini this is really bad. Watu wengi wanateseka sana.